Asante kwa kuwa nasi ndani ya Central Clouds TV. Tunakuacha na Ntibashima Edward Kachero wako usiku ndani ya usiku kama mchana. Alamsik bin Nur. Mimi naondoka na humu ningewaambia ndugu zangu, tatizo ningewaambia dola zilizopo ndani. Tatizo mtaanza kumuinda mjue anakaa wapi. Asanteni sana. Muone usiku mwema mkurugenzi, asante kwa kuja.
Mkurugenzi, shukrani sana.
Asante sana. Ziza, nashukuru sana. Tuzingatie alichozungumza. Mambo ya ufundi mwingi jamani. Kansa koo.
Leo niko zangu eneo la Vinyago hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, na kilichonileta hapa ni kuzungumza na wafanyabiashara wa biashara hii ya vinyago ambao wanafanya biashara mpaka nyakati za usiku. Tunataka kujua hali huwa inakuwaje, mambo gani huwa wanapitia, biashara kwao ipoje. Kachero wa usiku kama mchana, niko hapa leo kukupitisha kila kilichopo hapa. Twenzetu.
Hapa ndani kunakuwa na ng'ombe, kunakuwa na mbuzi, kunakuwa na kila kitu, na tunalala humu humu. Sasa hawa hapa unaowaona wanaenda mashambani.
Mama nani huyu?
Naitwa Justina Mo,
Okay. Justina Mo, tumekukuta nyakati hizi za usiku unafanya biashara hii ya vinyago. Pengine kwenye biashara hii una muda gani mpaka sasa?
na zaidi ya miaka 20.
Miaka 20.
Ndio
Okay. Ni nini ambacho kilikuhamasisha kuanza kufanya biashara hii ya vinyago?
nimeipenda hii biashara kwa sababu na dadangu ambaye ndio mwanzilishi na huwa anapeleka nchi mbalimbali, tukawa tunaenda naye na nikawa nimeipenda hii biashara.
Okay. Okay.
Ndio
Okay. Kwa nyakati za usiku wateja wapo?
wapo nafanya mpaka nyakati hizi kwa sababu kuna wanaoenda airport na kuna wanaotoka makazini wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo wakija wananikuta niko hapa na nawauzia. Tunapata wa Marekani, tunapata Wajerumani, tunapata Wafaransa, yani nchi mbalimbali. Hata Wakongo wanakuja, Wakenya wanakuja. Kwa kweli mara nyingi napelekaga South Africa, Cape Town pale, Johannesburg.
Kwenye biashara yako hii una miaka 20 kama ulivyosema.
Ndio.
Najua kuna kipindi ambacho ulikutana na tukio huwezi kulisahau. Ni tukio gani hilo ambalo sababu hii siku
Kuna kipindi nilifurahi kwa sababu nishawahi kuuza duka zima kama mara mbili. Wateja wa jumla walikuja. Wao wanakuja wananunua vyote, wanajaza container. Kwa hiyo ni kama mara mbili.
ilikuwaje? Duka zima umeuza?
Na si hapa tu, maduka mengi mkielewana tu bei, wanavipenda wanabeba vyote.
Sasa duka kama hili bei gani duka kama hilo?
Maelewano.
Okay, mara ya mwisho umeuza mara mbili. Uliuza bei gani? Maana duka lote.
Mara ya kwanza niliuza milioni 65.
Wow.
Lakini vilikuwa sio vitu vingi kama hivi.
Okay, na mara ya pili
Mara ya pili niliuza zaidi kidogo.
ni kinyago gani ambacho kina bei kubwa sana?
Masai na ujamaa viko juu. Yeah.
Kwa kama huu jamaa bei gani?
Ujamaa anaweza kuuza 35, milioni 35.
35,000. Huyu milioni 35 huyu. Huyu jamaa si mchezo. Yes, bwana. Niite Kachero wa usiku kama mchana, sina cha kuongeza. Umemwona bwana mkubwa wa ujamaa huyu? Milioni 35. Kama huna hiyo kaa pembeni.